Poa mshikaji. Unajua toka siku ile nilikwambia wewe mgaigai ulikataa. Lakini sasa kitu ninachokitaka hapa ni hela yangu. Sitaki tena ile issue, mimi nimegaili mwanangu.
Ila mwanangu wewe jao kinoma noma yani. Yaani mimi najua unaniita hapo unaniuliza issue ya msingi mwanangu. Alafu unakuja kuniambia kwamba oh, ile issue sitaki tena, mimi nataka pesa yangu. Wewe ushawahi kuona lini pesa inatoka afu inarudi sehemu husika mzee? Na unajua kabisa kwamba pesa sipo nayo mimi, tumempa mshikaji pale. Alafu wewe unakuja unaniambia taarabu eti nataka pesa yangu. Alafu ukiachana na hilo, mimi nishafanya mishe nyingi sana. Hata hii ya kwako ndogo afu cha mtoto mzee. Pesa yako utaipata mwanangu. Ila ukiendelea kunipigia makelele hivi hivi, mimi nakubeba mabegani mwanangu, natembea nawe. Mimi sio mtu mzuri unavyofikiria wewe mzee. Alafu sio wa kudhalilishwa unavyofikiria wewe mwanangu. Sio, unanielewa?
Sema wewe unanichukulia poa sana. Nishakwambia mimi mjini kitambo ya hii. Alafu hizo issue unazozifuata sio poa mwana. Ila nachotaka nikwambie, sitaki maneno mengi na wewe. Nishagaili, nataka pesa yangu mshikaji wangu. Mbona uelewi? Hiyo si pesa yangu mimi.
Ah, mwanangu, sijajua ungemind namna hiyo. Ila tusameane sana. Lakini pia mwenyewe unaelewa tushamfuatilia mshikaji sana. Kwa hiyo ninachokiomba tutoke tuende mtaani kwake. Tukimkosa tujue ni kitu gani cha kufanya. Huu mji ni wa kwetu na lazima najua tutampata.
Sema wewe mgaigai sana.
Usitambe sana umbea mwanangu, tuondoke.
Bampenzi,
Naam.
vipi kuhusu ule mpango wetu? Maana siku zinazidi kwenda na upo kimya uniambie chochote, na unajua fika kwamba mimi nilichukua hela zangu zote nikakukabidhi ili wewe ufanikishe hilo jambo. Umekaa kimya uniambie chochote mpaka leo hii. Unategemea mimi nitaelewa vipi labda? Na mimi nakusubiria wewe, ndio una kila kitu. Niambie kama kusubiri nijue nitasubiri muda gani, na kama ni kwa wepesi nijue nitafanyaje.
Kwanza nikutoe wasiwasi mpenzi wangu. Unajua mimi nakupenda sana. Na kama nakupenda siwezi nikafanya kitu chochote cha maajabu au siwezi nikafanya kitu chochote ambacho kiko nje ya maelewano yetu. Kuhusu mzigo, cha kwanza usiwe na wasiwasi. Si unajua mimi mazingira yangu ni ya nchi za nje huko. Kwa hiyo nimeagiza sasa hivi upo njiani unakuja. Kwa hiyo ukisema usubiri subiri ni kama wiki moja au wiki mbili tayari unakuwa ushatoa. Maana jana nimeingia WhatsApp, nimewaongea nao vijana wangu kule, wameniambia tayari washaagiza, upo njiani mzigo wako. Kwa mimi siwezi nikakuzingua hata siku moja. Yaani katika watu ambao siwezi nikawazingua ni wewe. Kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu. Unaelewa mama? Kwa hiyo siwezi nikakuzingua, kuwa na amani. Ule mzigo upo na unakuja. Na mimi lengo langu nahitaji nikubadilishe maisha. Nataka uwe na maisha mazuri hadi mtu akija kuuliza kwamba yule mke wako anakataa. Yaani anahisi kama umetoka mbali na hapa Tanzania, umeona? Wewe unajua mimi bongo bahati mbaya, umeona? Kwa hiyo nataka nifanye kila michongo, nifanye kila juhudi, kila njia, kuiba, kukopa, kufanya chochote, nataka nikubadilishe maisha. Nataka uwe pesa ya kutosha. Kwa sababu umeamua kuwa na mimi, nataka nikuzingatie kama mwanaume. Kwa ule mpango wako, sitaki uwe na wasiwasi. Siku nyingine ni subiri. Subiri. Nimekwambia wiki 1 week. Na unafika hapa mzigo, wewe unakuja, maisha yanakuwa mazuri, utafanya kila kitu unachokitaka, utaenjoy, utaenda unapopataka, wewe tu. Dunia yote inakuwa ni ya kwako, unatembea kabisa huko angani angani, sawa? Usijali. Mimi nakupenda sana, siwezi nikakufanyia mipango ambayo sio mizuri, sawa? Kwa usijali. Mimi lengo langu ni kukubadilisha wewe maisha. Nataka uje kuwa pisi la maana mtaani mzima, uwe wewe peke yako. Sawa? Usijali kuhusu hilo. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Wewe unaniamini?
Mimi nakuamini.
Fresh sasa mpenzi. Sawa?
Ndio maana nakupenda sana.
Ah, unanipenda eh? Ah, asante sana. Sasa unasikia? Sawa, mimi kuna sehemu naenda hivi, naomba unisindikize kwanza kidogo, utarejea.
Sawa.
Wewe usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Mimi nakwambia mimi nataka nikufanye wewe mtu ambaye dunia.
Karibu.
Asante, mambo.
Fresh.
Zuu nimemkuta?
Zuu kapumzika mara moja, kachoka.
Kwani wewe nani yake?
Hebu acha shobo basi. Nishakujibu basi kimeeleweka. Au unapenda kushobokea shobokea watu ovyo tu? Si utembee.
Mbona sielewi. Makubwa.
Sasa mwanangu, kuna jambo ambalo nilitaka tuongee mimi na wewe. Kuna jambo ambalo nataka tuliweke sawa kuhusiana na ile mipango ambayo tulikuwa tushaongea kuhusiana na jamaa. Mimi bwana, nimekaa nimewaza, nikapata kitu kuhusiana na ile hela. Kutokana na ratiba zangu mimi, si unajua mimi bongo bahati mbaya ndugu yangu. Mimi nafanya biashara China. Kweli kabisa. Sasa kule China na biashara zangu ambazo nazofanya, nikapiga mahesabu. Sasa nikapiga mahesabu katika ile milioni 2, nikisema niingize katika biashara zangu ndani ya miezi 3 au miezi 4, kwa sisi tunatusua. Yaani ni bomu, ni kama limelipuka. Wewe tayari lazima mimi na wewe lazima tuone manufaa yake. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, mimi nilichokuwa nakuomba, mimi ile hela cha kwanza nimeiweka katika moja ya biashara zangu kule China, kwa sababu nimeona manufaa yake yatakuwa ni makubwa sana pamoja na mimi na wewe. Sasa ombi langu lilikuwa ni moja kuhusiana na yule jamaa. Nahisi atakuwa anakusumbua sumbua kila wakati. Niliomba kwamba uwe unaongea naye kila atakapokuja, unaongea naye. Hii miezi 3 ni michache sana. Itatimia hapo chapo, sisi tutakuwa tushalipua bomu letu, tunaishi maisha ya kibinadamu. Umeona? Kwa mimi ombi langu lilikuwa ni hilo hapo rafiki yangu.
Mwanangu wewe noma. Yaani milioni 2 kuleta milioni 500. Hii kama ndoto ya kitandani hivi, lakini acha nikuamini. Yaani ni kama umechukua 500 kaenda kwa muhindi kwenda kubeti. Akupe milioni 10, milioni 5. Mwanangu mimi mjanja, akiwa unaonekana mjanja mjanja zaidi. Halafu unajitahidi kuniaminisha, ila acha nikuamini. Lakini tambua kwamba ile ni pesa, alafu ni pesa ya mtu. Alafu jamaa anasumbua sana, anahitaji bajaji yake. Lakini kama umeniambia kwamba nimzungushe miezi miwili mitatu, mimi kwenye miezi 3 ipo ndani ya uwezo wangu. Ila acha nikwambie kitu kimoja. Yaani ikipita hiyo miezi 3 hakijapatikana mwafaka wa jamaa, kwa mimi na wewe tutakuwa tunaongea kama hivi tunavyozungumza sasa hivi, itakuwa ni maadui. Sababu pesa haimjui baba, haimjui mama wala shangazi. Oa, tutagawana majengo. Mimi nafikiri nitaenda jela, wewe utaenda kaburini.
Kashaingia kwenye mifumo yangu. Kashaingia kwenye mifumo yangu. Fresh.
Oya mshikaji wangu. Hivi kwa nini mwanangu? Inakuwaje? Mpaka mimi nimeamua kumtuma yule dada. Hivi siku hizi umekuja kuwaje mwanangu? Yaani unanifanya mimi nawaza kiasi kwamba mpaka namtuma yule shoga yako. Nikija mwenyewe nastendia hii swala unaniona mimi sijui naongea nafanyaje. Afu ni mtu, afu na yaani unafaa kabisa kuwekwa ndani. Hizi pigo za kuja maskani sijui kufanya nini, sijui nini nini. Hizi vitu hazikufai ndugu yangu. Unatakiwa nielewe kitu ninachokwambia. Mimi nastendia, yaani unatakiwa ukae ndani. Utakuwa upike. Nataka nikija mimi nimetoka zangu maskani, nimetoka zangu kupiga madili yetu yale.
Hivi mwanangu, unajielewa kweli unachokiongea hapa? Alafu wewe ni wa kumtuma mtu aje anitongoze mimi?
Wewe mwenyewe umeshindwa kuja kunitia swaga mimi. Na kingine hujaona malaya huko mtaani mpaka unifuate mimi. Mimi si msela mwenzako au unanichukuliaje? Mimi sio demu. Kumbuka mimi ni msela mwenzako. Na usinichukulie poa kwa sababu nakuja hapa maskani nacheza na wewe. Sawa? Usiniletee pigo zako za kishamba. Na kumind ujue. Alafu siku nyingine usiniletee hizo pigo zako. Naomba unielewe.
Shanga unazo afu unajikuta namba uongo. Hebu ingia kwenye mstari mapenzi.
Nitaukazia sasa hivi. Alafu utakuja kunilaumu, utakuja kuniona mbaya.
Yaani hizi mambo za maskani za nini hizi hazifai ndugu yangu. Hebu tulia.
Kuona force. Kuona force au si?
Fresh lakini ila sijakubali. Nitakupata tu lazima, yani nitastendia kwa lolote lile.
Mwanangu, nimekuita hapa na issue moja. Kwanza ulilalamikia sana juzi kwenye simu kuhusu demu wako yule. Unamtaka mchumba pale Shakila kila kuchenga chenga nini sana. Ila mimi muda kuchana mwanangu. Ila unampata ile demu ile zuri. Yaani ile pale bahasha yake. Yaani kiufupi Zuu na Shakila wanasagana. Sio nipata si mzee? Ila tusongee sana. Ndio hapa ndani. Mzigo hapa.
Oya. Huu mzigo nitumie.
Ah. Ushaanza sasa. Kama unazitaka hizi fresh, tuma mwamala hapa 50,000 kwa wewe mwanangu.
50,000 sio swala. Wewe cha kufanya nitumie hiyo picha. Alafu mimi kesho au kesho kutwa muamala unauona kwenye simu yako.
Muona mzigo nikiutuma kwa Mange Kimambi ni hela tim tim. Yaani mpaka naoga pale geto yani. Ni hela hiyo. Sasa mwanangu anakuambia 50,000 mwanangu anataka kujiongoja kungoja. Wewe tuma mwamala uone ufanye mpango hapa. Nikutuma pata kwa upesi ize. Maana unajua ukishamuoneshea mume ataenda kwa mume atakupo yau. Wewe kama hela unayo sema. Una hela niambie mimi niseme.
Kuna shida gani?
Ah, samahani dadangu. Unajua sisi wa Afrika kufahamiana ni kitu kizuri kwa sababu wote ni rangi moja, jinsia kasoro tofauti. Ah, ombi langu mimi kubwa mpaka kusimamisha hapo. Nilikuona unapita pale, nikaona nikusimamishe, ndio nikufahamu. Unajua nikiwa na urafiki na wewe sio mbaya. Nilikuona uko peke yako nikajua hapa nishapata rafiki. Kwa ombi langu kubwa ambalo naliomba, tuwe karibu mimi na wewe. Nilikuwa tunaomba mawasiliano yako kama.
Alikwambia mimi nina shida na rafiki na wewe unavyoniona mimi ninaweza nikakosa rafiki mwenzangu wa kike mpaka nikataka rafiki wa kiume?
Najua dadangu huwezi kukosa rafiki. Lakini unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa jinsi sura yako ilivyo, mimi na imani utakuwa msafi hata wa kiroho. Kwa unapokuwa unanijibu majibu ya shoti kama hivi, dadangu, unakosea. Mimi nimeomba urafiki tu. Unajua kuna kipindi unaweza ukawa wewe una tatizo, mimi nina tatizo. Tukabadilishana mawazo, tukalisolve tatizo. Japokuwa hatufahamiani ndo kwa mara ya kwanza kuonana. Ila naomba dadangu usikatae. Mimi naomba tubadilishane mawasiliano.
Kwa hiyo unatakaje?
Namba. Ah, samahani dadangu. Hivi unaitwa nani?
Pamela.
Yaani wewe ni mzuri kunana pamoja na jina lako. Kweli Mungu hajakosea kukuumba. Sijui alikuumba siku ya Jumamosi amepumzika. Lakini sio mbaya dadangu. Mimi nashukuru. Tutawasiliana.